Kiisaska isdilka ee dalka ku soo badanaya ayaa lala xiriirinayaa in ay sare u kacday caafimaadka dhimirka ee dadka Kenyaanka ahaa. Sidaas darteed, dowladda ayaa ku dhawaaqday in isdilku uu yahay musiibo qaran. Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka, mid ka mid ahaa afartii qof ee Kenyaanka ahaa ayaa la ildaran caafimaadka dhimirka, taasoo u dhiganta 25% dadweynaha. Xubinta caafimaadka dhimirka ee wasaaradda caafimaadka, Nasri Cumar, oo ahayd marti sharaftii ugu sarreysay ee intii lagu guda jiray daahfurka qorshaha wax ka qabashada caafimaadka dhimirka iyo naafanimada ee ismaamulka Kilifi, ayaa intaa ku dartay in xaaladaha caafimaadka dhimirka ee Kenya ay sabab u tahay dhaqaalaha Kenya shilinka 62.2 bilyan oo u dhiganta 0.6% wax soo saarka gudaha.
Watu wengi wako na magonjwa za kiakili, sana sana wanakuja katika hospitali zetu, lakini hatuwatambui. Sasa hapo ndo tunafanya kazi sisi, tunajaribu pia kutrain healthcare workers waweze kutambua hao wagonjwa na pia kuwasaidia kabla wakuwe severe, ikuwe severe cases. And the other thing ni pia suicide, pia mambo ya suicide pia imeenda juu na tunajaribu pia kutatua hiyo maneno. Mental health, it's a cross-cutting issue. We are working with many sectors and many stakeholders in order to strengthen the mental health system in Kenya, and that is one of the efforts that we are doing as the Ministry of Health. Mental health conditions, they cost the Kenyan economy 62.2 billion Kenya shillings, which is equivalent to 0.6% of our GDP in 2020. And also the investment case will show that investing in mental health will give us productivity gains worth Kenya shillings 161.6 billion shillings over a 10-year period. There are conditions which have very high return on investments. These are epilepsy, depression, and anxiety. And all this is going to enable the country to get the huge economic benefits due to having a mentally healthy population.
Mental health ina affect wanawake sana, na that is why unapata mambo ya gender based violence inaathiri sana wanawake, kwa sababu hao ndio wanakuwa on the receiving end. Kama mwanaume ako unstable mentally, mwanamke ambaye karibu naye kama bibi yake ama mtoto wa kike inakuwa rahisi kuathirika, kwa maana atakuwa rahisi, atakuwa ni exit ya haraka ya kufanya physical violence. Kama mwanaume ako na emotional violence ama ako na msongo wa mawazo mengi, kwa vile hawezi kuongea, mara mingi unapata anataka kuongea kwa vitendo, na vitendo hivi vinakuwa kama ni vita, anajaribu kujitetea kwa vita. So sisi kama ninio tunajaribu, tumepata statistics kutoka kwa health, na hiyo ndio njia, hiyo ndio sababu moja pia tulikaa tukatengeneza hii action plan, kwa sababu hatukukuwa na statistics zetu hasa za kujua hapa Kilifi. Ndio kwa maana tumeingiza research ndani ndio itupatie data ya kutosha. Kilifi saa hizi kuko vipi? Tunataka very updated data ndio tujue ni wangapi wamekufa. Tunasikia tu huko kwa media, but like a way we can report directly kwa ni wangapi wamekufa. That is what we are doing in our action plan, so that we are able to actually monitor tunafanyaje, wangapi wanaathirika, wangapi wanaweza kupata huduma, wangapi wamekufa labda hawakufikiwa na huduma kwa wakati ufaao.
Ni mpango ambao kwa upande wa rasilimali za kikazi tutahitaji pesa zisizopungua milioni 500 shilingi za Kenya katika vile vitengo mbalimbali ambavyo nimevitaja hapa, na hii nimesema isiyopungua. Kwa hivyo ile thamani halisi inaweza kuwa zaidi, lakini kwa sasa tunajua kama tunaweza kupata fedha kama hizo tutaweza kuzindua pakubwa ule utekelezaji wa huu mpango. Kwa sasa tuko na vituo kama vinne ndani ya Kilifi County ambavyo vinatoa huduma za afya ya akili: kituo cha Kilifi, kituo cha Malindi, kituo cha Mariakani na vile vile sasa tumeanzisha pale Mtwapa, na tunangojea pia tuone tutaboresha vipi. Kusema ukweli, katika wale wateja ambao tumekutana nao wako aina mbili. Kuna wale ambao huwa wanakuja kwa zile huduma za kuja kwa siku na kurudi nyumbani, lakini kuna wale wateja ambao pia wamelazwa katika wodi zetu. Na hapa takwimu zinatuonyesha kwamba wale waliolazwa ndio kiwango kikubwa wana changamoto za afya ya akili, ikiwa katika asilimia 40 hivi. Na hii haimaanishi kwamba ni wendawazimu, lakini katika ile hali ya kikazi wanapochunguzwa Mbali na yale magonjwa ambayo yako nayo, pia tunawaangalia kiakili wako namna gani. Tukiangalia wale wa kutembelea kwa siku na kurudi nyumbani ni kiwango kama cha asilimia 25, ambao tukifanya uchunguzi inaonekana mbali na yale waliokujia kwa matibabu pia wako na hali za akili. Katika vituo vyetu vyote kwa mwezi huwa tunapata kama visa 60 vipya. Kwa hivyo tukiangalia vile vituo vyetu kwa hali ya kawaida kwa wakati wowote kuna wateja wasiopungua 300. Na hii tunasema Kilifi sio chini ya 300, Malindi sio chini ya 300, Mariakani sio chini ya 300. Wengine wanapata afueni, wanaweza kwenda, lakini tumeangalia kwa mwezi ni kama 60 hivi tunapata wateja wapya.
Tunatumia ule utafiti ambao uko katika globally, na pia kuna ile task force, mental health task force ambao Rais mtukufu aliidhinisha kuwezesha kuboresha ni yale changamoto gani ambayo yapo katika nchi yetu, sana sana ukiongea kuhusu masuala ya afya akili. Kwa hivyo hayo yametusaidia kutuguide kuwezesha kuunda hii document yetu ya Kilifi, na hii tumeiunda kupitia utafiti ambao tumepata kutokana na yale ambayo yana exist hapa katika county. Mashirika tofauti tofauti ambao wanafanya miradi tofauti tofauti wameweza kutuambia haya ndio yale findings ambayo tuko nao ambayo yamesaidia kuwezesha kuunda yale miradi ambayo tunaona yatasaidia kukuza na kuboresha hali ya afya ya akili katika kaunti ya Kilifi.